Kuwa shangwe ya waovu kwa muda kidogo na furaha ya wapotevu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikia mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Yuko wapi? Shangwe ya waovu ni ya kitambo tu. Mimi nawaambia, kama ikiwa ni kazi ya Mungu itasimama, lakini kama ikiwa ni ya kwenu kugiribu giribu na kuwadanganya danganya watu, si mnajaza si gesi, ikiwa ni ya kugiribu kudanganya danganya watu ili muende kupiga hela, nawaambia shangwe yenu ni ya muda kitambo tu, lakini mutaangamia kama mavi yenu wenyewe. Haleluya, mtu wa Mungu. Nikujie na taarifa hii kwamba akaunti ya mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile, lakini pia hata na sisi watoto wa Mbarikiwa Mwakipesile ya kwangu mimi, lakini pia iko na nyingine ya Pastor Herbert Mlelwa Dar es Salaam, na ziko kwenye hatari ya kufutwa kwa sababu ya kukosoa kile ambacho kizaniwacho au kilichosemwa kwamba ni mahubiri ambacho Tony Kapola aliwahi kukitoa wakati fulani cha kupuliza si gesi. Mimi niliwahi kutoa clip nikasema hivi, ni kweli sio tu kwamba ni uhuni huu. Sasa mwisho wa siku basi akaunti yangu imepigwa stika, na pia iko clip nyingine ambayo aliwahi kuzungumzia mzee kuhusiana na Tony Kapola kwamba kama tu amekosea, si akili tu kwamba alikosea kuliko kuendelea kujitetea kwenye mitandao kama yuko sawa. Na watu walianza kumuigiza sehemu nyingi kwamba tunapuliza gesi, tuna Tony si Kapola gesi. Sasa mwisho wa siku katika haya kuyaongea, akaunti zetu zimekuwa kwenye hatari ya kufutwa kwa sababu yeye ameshitaki. Na huku kwangu kama unavyoweza kuona hapa, unavyoweza kuona kwenye hiyo picha hapo, ni email yake ya Tony Kapola, ameshitaki akaunti yangu hii, ikiwezekana yenyewe ifutwe, kisa kukosoa kwamba alichokifanya si kizuri, kwa kudanganya watu. Sasa swali linakuja, ikiwa yeye alichokuwa nakifanya ni sahihi, kulikuwa hakuna haja ya kuja kushitaki akaunti yangu na akaunti ya mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile, lakini pia na akaunti ya Pastor Herbert Mlelwa wa Dar es Salaam ambaye ni sehemu ya pati au ya watoto wa mzee wa Mbarikiwa Mwakipesile, kushitaki akaunti zetu zifutwe au zipigwe stika, kwa sababu inakuwa moja kwa moja tunakuwa tuko kwenye hatari ya kufutiwa akaunti zetu. Mimi alichokifanya Tony Kapola nakifananisha sana na kisa cha kwenye Biblia cha mitume ambao wao kwa kadi walivyokuwa wakijaribu kusimamisha kusudi la Mungu walikuwa wakikutana na watu kama kina Tony Kapola wakiwashitaki na kuwapiga na kuwaumiza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya wivu, wakiwa wanaona hawa watu wakiendelea kusikilizwa na watu wataaminiwa wao kwamba ndio watumishi wa Mungu. Mimi kwenye klipu niliyoitoa ile ambayo ya kwanza ambayo ndio ilipigwa stika, ilishtakiwa au iliripotiwa na email ya Tony Kapola, kama unavyoweza kuona hapo kwenye hiyo picha hii, utakuta ndani yake nilichoweza kuzungumzia muujiza kabisa kabisa ni watu kubadilika, ni watu kuacha tabia chafu. Mfano mzuri nikazungumzia mimi nilikuwa navuta bangi kabla, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa maneno ya Mungu nimeweza kubadilika kufikia hatua hii. Hiyo ndo kazi ya muujiza. Muujiza ni watu kubadilika, kuacha tabia chafu, ni watu kubadilika, ni watu kuacha tabia chafu. Kama alikuwa ni mzinzi, mtu aache uzinzi. Kama alikuwa ni tapeli, mtu aache utapeli huo. Kama alikuwa ni anadhulumu watu, aache. Hiyo ndo kazi ya muujiza wa pekee wa Mungu, kuingiza tumaini au wokovu ndani ya mtu. Ndo kazi pekee ya kinachoitwa Injili au neno la Mungu. Hawa wanachokihubiri miujiza, hawa miujiza ni miujiza feki. Na mimi nisemacho, ikiwa kama Tony Kapola anachokifanya ni neno la Mungu, basi litasimama. Lakini kama likiwa ni zile jitihada zao tu za ujanja ujanja kukusanya watu kwa maneno ya uongo uongo, mimi nisemacho hakuna marefu yasiyo na mwisho, hakuna marefu yasiyo na ncha. Mimi nikwambiacho Tony Kapola, nikwambiacho ikiwa kama unachokifanya ni kazi na ni neno la Mungu, basi litasimama, na neno la Mungu hakuna anaweza kulipinga, hakuna anaweza kulipinga. Watapinga watu, watalikosoa watu, lakini bado watu watalifuata na wataendelea sana kupitia mtu huyo. Hata mtu huyo baada ya kuondoka duniani, ambaye ndo mwanzilishi wa hicho kinachoitwa imani, hichi mnachokiita nyinyi ndo neno la Mungu mnachohubiria watu, ambacho kimewacha watu wakiwa bado ni walevi, kimewacha hao wanawake si ndo praise and worship team wamevaa visuruali vimewabana matako, hao mama wachungaji wenyewe wamevaa visuruali vimewabana matako, ni kujilembalemba tu kama mijini, kujiwekaweka mikope, malaya si malaya, jini si jini. Ikiwa kama ndo neno la Mungu nyinyi kwenu, watu waendelee kulewa, waendelee kukua wazinzi, ila wakija kanisa waambie kesi yako imeisha, mwaka huu haupiti, matatizo yanaenda kutoka. Ikiwa kama kwenu nyinyi ndo neno la Mungu hilo, ndo neno la Mungu hilo, basi kama ni kweli mimi naishi litasimama, kwa sababu hata mitume kuna wakati walikuwa wanazonga, wanapigwa, waache kusimama na ile imani na kutiwatiwa, ndio sababu ya wivu wa Mafarisayo. Wanawaweka ndani, wanawapiga kwa fimbo na kuwafunga mara kadha wa kadha, lengo tu kusababisha watu imani yao watu wasiifuate, wasiamini, na ikiwezekana kuwafanya hao watu wasiendelee na kile kinachoitwa neno la Mungu. Kwa mfano kama sisi kutufungia akaunti zetu hizi na kushitaki, kwani wewe sisi kama kuna namna tumekosea, sina wewe tukosoe hadharani, sema kwamba watu wamekosea hapa, hawa watu wanapotosha jamii hivi. Sisi kuwafundisha watu waache kunywa viduku, waache umalaya, waache wizi, waache kuteka watu. Kama sio neno la Mungu, kosoa naye kwenye mitandao, ongea kama hili sio neno la Mungu, watu kubadilika tabia. Lakini mimi nisemacho, kama ikiwa kama munachokisimamisha ni neno la Mungu, basi kitasimama sana. Na ikiwa kama sisi tunachokisimamisha sio neno la Mungu, basi kuanguka litaanguka tu, kupotea tutapotea tu, tutapotea tu. Nisome maandiko haya ambayo hata mitume na wenyewe walipitia wakati huu, walikutana na jamii ya kina Tony Kapola, wanaona wivu watu kufundishwa wasiache tabia zao chafu, na shuhuda zinakuwa zinaonekana kwamba watu hao wamebadilika, walikuwa ni wavuta bangi, walikuwa ni malaya, wameacha. Wakawa wanaona wivu, wanaanza kuwafunga na kuwapiga na kutafuta namna zozote wawe na wakati mgumu wa wao kusambaza neno la Mungu. Lakini alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa Gamalieli aliyeweza kutoa ushauri kwamba jamani, ikiwa kama kazi hii ni kazi ya Mungu, nyinyi hamtaweza kushindana nayo na itasimama. Lakini ikiwa kama ni ya kwao wao wenyewe wamejitungia tu, hayataweza kusimama. Na ni kweli wako baadhi ya watu waliwahi kusimamisha vya kusimamisha, si ndio neno la Mungu, kesi yako imeisha, wewe endelea kudanga, endelea kulewa, matatizo yamekwisha, mwaka huu haupiti, Mungu aenda kukutokea. Watakutokea si kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Ila mijamaa inaendelea kuzini, ni mimalaya, ina tabia, kila ina tabia chafu, kila ina tabia chafu chafu. Lakini mwisho wa yote shauri la Gamalieli lilipata kibali kwamba ikiwa hao watu wanachokisimamisha ni neno la Mungu, basi watasimama, lakini ikiwa kama sio neno la Mungu watapotea kama wale. Na mimi nawaambia kama aishivyo Bwana, kama walivyopotea na wengine mpaka leo. Maandiko ndivyo yanavyosema kwamba njia za waovu hujifurahisha kwa kitambo tu, lakini mwisho wa siku huanguka kama mavi yao. Nisome maandiko haya. Wangamia milele kama mavi yao wenyewe. Nisome katika Ayubu hapa. Some katika Ayubu hapa. Ayubu ile sura ya 20 mstari wa 4 anasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu kwa muda kidogo na furaha ya wapotevu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kufikia mawinguni, Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Yuko wapi? Shangwe ya ovu ni ya kitambo tu. Mimi nawaambia, kama ikiwa ni kazi ya Mungu itasimama, lakini kama ikiwa ni ya kwenu kugiribu giribu na kuwadanganya danganya watu, si mnajaza si gesi, ikiwa ni ya kugiribu kudanganya danganya watu ili muende kupiga hela, nawaambia shangwe yenu ni ya muda kitambo tu, lakini mutaangamia kama mavi yenu wenyewe. Nawaambia, nawaambia, aishivyo Bwana aliye hai. Nisome na katika Matendo ya Mitume hapa. Matendo ya Mitume ile sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5. Sura ya 5. Kuanzia mstari wa ngapi? Nisome kuanzia mstari wa 34. Hiki kisa hiki. Anasema hivi, lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akawaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo, akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hao, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda akijidai kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapata 400 wakashikamana naye. Aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo akaondoka Yuda Mgalilaya siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na watu wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjika, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja. Msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Ikiwa kama kazi hizi munazozifanya zinatoka kwa Mungu, hata kama sisi tutawakosoa vipi, kusimama zitasimama. Lakini ikiwa ni za mashetani, kusimama hamtasimama. Mukipandacho mutakivuna, kwa mujibu wa maandiko yasemavyo mali. Lakini pia Yesu aliwahi kusema kwamba kwenye maandiko fulani mahali fulani aliwahi kusema Mafarisayo kwamba ikiwa anasema pando hili ikiwa kama sio pando la Mungu litang'olewa, litang'olewa. Kama ikiwa kazi mnazozisimamisha ni za kimungu zitasimama, lakini ni kuzilisha kama ni za kimungu tutaona matunda yake, kwa sababu maandiko yanasema kwa mti watu hutambua kwa matunda yake. Kwa matunda ndo utambulika kwamba mti huu ni mwema au ni mbaya. Kwa matunda, matunda ni yepi? Ni ule uzao au wale wanaokuwa wanatokana na mahubiri yenu. Kama watabadilika, kama kabisa wataacha uzinzi, kama kabisa wataacha kubwia madawa kulevya, kama kabisa wataacha kulewa, kama wataacha kuteka watu, kama wataacha kuzini, kama wataacha kudhulumu, kama wataacha umalaya, basi hiyo ni kazi ya Mungu, kwa sababu hiyo ndo kazi pekee ya neno la Mungu. Nisome na katika Yeremia hapa, nisome katika Yeremia hapa, usikie maandiko yanavyosema hapa. Kazi ya neno la Mungu ilikuwa ni hilo. Yeremia sura ya 23 hapa, kuanzia mstari wangapi hapa? Nisome kuanzia mstari wa 18 kwa sababu ya muda, au 17. Sema, daima huambia wao wanaonidharau, Bwana asema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu atendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Maana ni nani aliyesimama katika baraza langu hata akalifahamu neno lake na kusikiliza? Ni nani? Sasa nisome huko, niruke nende mstari wa 21. Sema, mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio kusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangelisimama katika baraza yangu, ndipo wangewasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza wasiache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Anaendelea anasema, mimi Mungu nishie pengine hapa, asema ingelikuwa kama ni watumishi wa neno la Mungu, asema wangelikuja wangelisimama katika baraza yangu, ningewasikilizisha maneno yangu, wangewasikilizisha watu maneno yangu hayo hayo yangewageuza wasiache njia zao mbaya, kwa sababu wao wangekuwa wanatokana na uzao wa neno la Mungu na wao wangebadilika. Lakini ni mitapeli tu inakusanya watu ili ipige hela.
Na ndio maana shuhuda zao mwaka huu haupiti, kesi yako imeisha. Mi jamaa, endelea kulewa, endelea kuzini, ndo kazi ya neno la Mungu. Nawaambia, ikiwa kama ni kazi ya Mungu hiyo itasimama, lakini ikiwa kama si ya Mungu, kuanguka mutaanguka tu. Na mufute hizi akaunti zetu, tutatumia njia zozote. Ziko mitandao mingi, haiwezekani mitandao itumike kwa propaganda zenu tu hizi za kudanganya watu na kutapeli watu kwenye mitandao. Kesi yako imeisha, kesi yako imeisha. Mi jamaa, enda kuzini na kulewa, ndo kazi ya neno la Mungu. Kazi ya neno la Mungu ni kuwageuza watu waziache njia zao mbaya. Mbona sisi tulikuwa ni walevi? Mbona sisi tulikuwa ni wavuta bangi? Mbona sisi tulikuwa ni malaya? Tulikuwa tunanunua wanawake wanaojiuza kule Dar es Salaam, maeneo ya uwanja wa Fisi mule, Lambo mule, Kimboka, tulikuwa tunanunua na wanawake wanaojiuza mule. Mbona tumeacha? Kwa neno hili hili ambalo ndo kwa kila siku tunalisoma na kusomewa kanisani. Enyi wana wa mashetani na wana wa majoka, futeni akaunti, lakini tutatumia akaunti zingine. Tutaongea kupitia Facebook, tutaongea kupitia mitandao. Haiwezekani mitandao itumike kwa ushetani wenu tu. Nawaambia, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayekutwa na lolote ili apate kutimiza wajibu wake. Tazama, Mungu mlipo wake wa kila mtu yu waja na malipo. Na hii ndio maana neno Maranatha. Amen.